Jina langu naitwa Mkata Nyoni ndani ya Joomla East Africa. Leo hii tutakuwa pamoja katika kuangalia ni jinsi gani utakavyoweza ku-upgrade au kusasisha wavuti yako. Kwa sababu ku-upgrade jamani, kwa Kiswahili ni kusasisha. Watu wengi sana labda wanakuwa bado hawafahamu kwamba leo hii nitakuonyesha hatua chache sana ambazo wewe unaweza ukasasisha wavuti yako na kufanya wavuti yako ikawa bora kabisa. Nimeshaelezea sana kwamba umuhimu wa kuupgrade nini, kuupgrade website yako kutoka katika version iliyopita kwenda katika version nini, kwenda katika version mpya. Sasa basi tuangalie hatua ambazo wewe unaweza ukafanya ili kuweza kuupgrade wavuti yako. Sasa hatua ya kwanza kabisa ni kulogin katika ukurasa wako wa nyuma wa administrator. Sasa unapo log in, kwamba kama ukiangalia hapa pana hiki ka icon kanatokea hapa, kanaonesha nini? Kanaonesha ku update. Kuna update ngapi ambazo sasa hivi zipo? Asante sana Joomla kuanzia 2.5 kwamba zinakuwa zina uwezo wa kukuonesha wewe. Na vile vile sio kukuonesha tu, ina uwezo wa kukutumia email kama administrator kukwambia bwana fulani kuna update, inabidi ufanye nini? Inabidi u-upgrade wavuti yako. Kwa hivyo basi ukitaka ku-upgrade website yako, kwamba hatua ni rahisi sana, kwamba unapoingia katika Joomla administrator moja kwa moja unaenda tu hapo una click hii icon na utaweza kuziona upgrade nini, update zote ambazo kwa sasa hivi zipo. Ila sema kuna baadhi ya muda kwamba unaweza ukawa umekuja hapa kuta kuna updates nyingi na nyingine tayari zishakuwa nini, zimeshakuwa updated. Kwa hiyo basi kabla kwanza chochote unachotakiwa kwamba fanya nini, upush nini, upush cache, kwamba uondoe zile update ambazo kwa sasa hivi hazipo. Kwa maana hapa ni hivyo iondoa hii cache, kwamba imeniambia kwamba one disable was nini, was enabled. Kwa nini? Kwa sababu kwamba inawezekana ile pale ilikopo nini, ilikopo inatakikana. Sasa baada ya hapa unakuja hapa unabonyeza nini, unabonyeza inaandika find updates. Kwa ya kwanza tumesafisha zile nani kwamba matakataka yote, kuambia kwamba bwana anza upya kutafuta. Ya pili tunazitafuta. Umeona? Baada ya kuzitafuta tumezipata tayari hizi hapa. Hizi hapa ndo zile ambazo kwa sasa hivi ndio zifanya nini, zinahitaji updates. Sasa baada ya kuzipata hizi ambazo zinahitaji updates, kuna njia mbili za wewe unaweza kufanya, unaweza uka update. Njia rahisi sana kwamba unachagua ile ambayo unatakiwa ku update, alafu unakuja unabonyeza hapa nini, unabonyeza update. Baada ya kubonyeza update, basi moja kwa moja ita update hiyo nini, hiyo plugin, iwe plugin, iwe module, iwe component, chochote yani kipachiko chochote. Umeona tayari ime upgrade na hii hapa tayari ipo nini, ipo up to date. Kwa hiyo ni njia rahisi sana. Ila sasa kumbuka kuna kitu kimoja kwamba unapo upgrade hapa kwamba kuna baadhi ya program ambazo labda zinahitaji mtu kununua. Kwa zile program ambazo mtu zinahitaji wewe kununua, huwezi kuziupgrade kwa hapa. Kwa zile unatakiwa kwamba unabidi ui-download, ukisha download utainstall kama unavyo install nini, unavyo install program nyingine, na pale itakuja nini, itakuja ku-update. Kwa hivyo basi hivyo ndio jinsi gani utakapoweza wewe ku-update nini wavuti yako. Vivyo kwamba njia rahisi, kwamba njia nyingine unaweza ukaja hapa moja kwa moja ukaenda katika nini, katika extension manager. Ukishaenda katika extension manager unaenda katika nini, unaenda katika sehemu ya update. Ukibonyeza update utaweza kuzipata update zote ambazo kwa sasa hivi zipo. Unataka kuupdate hapa, unachagua una update nini moja kwa moja. Hivyo basi hivyo ndio njia jinsi gani utakavyoweza kuupdate kwa kutumia nani, extension manager, au unaweza kutumia icon ambayo inapatikanika katika nini, katika front end. Kuna nini kimoja labda nikuonesha hapa kwamba ukienda katika plugin hapa, labda hapa tu search kwa email. Sasa hivi Joomla 2.5 ina option moja ambayo inakutumia email. Umeona hapa kwamba Joomla update nini, Joomla update email. Hii Joomla update email inachokuwa kwamba inakutumia wewe email pindi tu utakufanya nini, kutapokuwa kuna update yoyote. Umeona hapa inaelezea hapo, unaandika email yako hapa, image, language ambayo unataka, sababu kama katika website kama hii kuna website ina lugha zaidi ya moja. Kwa hiyo inawezekana labda mtu anataka kupokea hii, apokee lugha nini, lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo itamtumia lugha nini, itamtumia ujumbe wenye lugha ya Kiswahili. Mtu ambaye anatoka Kiingereza, anatoka Kimasai, Kingoni, lugha zozote, kwamba hapa utafanya nini, utachagua, ila hiyo lugha lazima iwe katika nini, iwe katika Joomla. Kumbuka hapa ninaongelea hii, ila ile hii iweze kufanya kazi lazima hii content nini, kwamba ile iweze kufanya kazi, kwamba si lazima kwamba hii content nini, content cloaking hizi hazina uhusiano wowote. Kwa hivyo basi hivyo ndio jinsi gani ukaweza wewe ku-upgrade nini au kusasisha wavuti yako. Naitwa Mkata Nyoni ndani ya Joomla East Africa.